Ubabe huo wa siasa za bonde la ufa umewekwa kwenye mizani hii leo kwenye mazishi ya mwanasiasa mkongwe Hosea Kiplagat, ambapo naibu wa rais William Ruto na seneta wa Baringo Gideon Moi walihudhuria. Wakati wa mazishi hayo katika eneo la Tenges, kaunti ya Baringo, siasa za kupima nguvu kati ya wanasiasa hao zilijitokeza wazi, huku seneta Moi akimkashifu naibu wa rais kwa kutumia miradi ya serikali kujipigia debe. Hata hivyo, waliozungumza pia wameshinikiza haja ya siasa za amani na za kuwaunganisha Wakenya. Wengi waliohutubu wakitoa wito kwa wanasiasa kuiga mfano wa marehemu Kiplagat aliyetumia nafasi yake kama mwandani wa marehemu Rais Moi kupatanisha viongozi na kuinua wengine.
Yangu Gideon, nyinyi ni watoto wa tumbo moja, lazima mushikanishe jamii ya Wakalenjin pamoja. That one is a must. Itafika wakati mtasema personal differences aside. Hata mimi kesho nakutanisha Wamasai nawaambia, hata kama ni wa clan, ujue sisi wote ni maiti watarajio. So we must all work together so that we develop our nation.
Tuna mwelekeo wa BBI, tuna mwelekeo wa kura mwaka ujao. Ile mimi naomba viongozi na watu wa bonde la Ufa kutoka kule chini Kajiado mpaka kule juu Turkana, tuzungumze na mdomo mmoja.
Kuna watu wengine wako na madharau, wakiona mtu maskini hapo anasema huyu hafai, hakuna mahali ataenda. Mimi nataka tuulizane kama viongozi, jameni, tuwe na heshima kila mtu, ili itimie kwamba vile Hosea huyu alitoka mahali padogo akafanya kazi ndogo ndogo ya kuuza ngozi na kuuza samaki mpaka akawa mtu. Wale wengine wamebakia hapa Cheplambus na sehemu zingine za Kenya, hata na wao tunaweza kwa njia kupitia mpango ya serikali kuwapatia uwezo wa kuwa na matumaini, ili tukimwona mtu pale ambaye ametoka mahali padogo na amepata mali kama vile Hosea amepata, tusianze kuwaita wezi.